Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana leo hii na uongozi wa klabu ya soka ya Simba juu ya kuweza kukamilisha sajili zao kubwa kabisa ndani ya kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwa ni mazuri, tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia ya kwamba pengine mambo yanaweza kawa ni magumu katika msimu huu, katika kipindi hiki cha usajili. Huenda Simba kutokana na mvutano ambao ulikuwa unaendelea ndani kwa ndani, huenda usajili ukawa ukadolola, lakini klabu ya Simba imeamua kuonyesha kwamba wao ni wakubwa kiasi gani. Wameamua kuweza kukamilisha sajili zao kubwa mbili ambazo matarajio ni makubwa kabisa katika sajili hizo ambazo tajiri Mo Dewji ameweza kuzungumza juu ya kukamilisha sajili hizo kubwa kwa siku hii ya leo. Ni kina nani hao ambao wanatua ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa kamili yote nimekusogezea hapa kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, na mimi nimekusogezea taarifa, utakwenda kujua nyota hao ni kina nani ambao wametua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kila kitu kinaweza kuwekwa bayana mapema kabisa, utakwenda kujua lipi ambalo limeongezeka kunako katika kikosi cha klabu ya Simba. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine ambalo linazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club. Karibu tuweze kuzungumza kwa mara nyingine tena kuhusiana na hili ambalo limeweza kuwekwa bayana na klabu ya soka ya Simba. Simba bana, wanakwambia nguvu moja, wakimaanisha kwamba wapo pamoja, wakishirikiana kwa kila jambo. Sasa leo hii tajiri ambaye ni mfadhili na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sport Club Mo Dewji ameweza kutangaza kukamilisha sajili za nyota wawili wakubwa kunako katika kikosi cha klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa mashindano wa 2025-26, ambapo klabu ya soka ya Simba imeweza kuweka bayana baada ya ripoti ya kocha mkuu Fadlu Davids kuweza kubainisha kwamba anahitaji kuweza kupata namba 10 pamoja na mshambuliaji mmoja hatari. Sasa klabu ya soka ya Simba iliweza kuweka bayana kwamba iko tayari kuweza kumuuza nyota wake, anazungumzia Leonel Ateba, kuelekea moja kati ya timu uko Saudi Arabia ambao zilikuwa zikiweza kuhitaji huduma ya Leonel Ateba. Sasa Ateba kuondoka kwake ni kupisha ingizo jipya la nyota mkubwa, anazungumzia Paciência Mabululu, ambapo wiki iliyopita wawakilishi ama mawakala wanaomsimamia hapa nazungumzia Mabululu walikuwa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala mazima ya kimkataba kati ya Mabululu pamoja na uongozi wa klabu ya Simba, ambapo waliweza kufikia makubaliano na kuondoka. Sasa inaelezwa kwamba tajiri amekwenda kulipia kiasi ambacho kilichokuwa kikiweza kutakiwa kumpata Mabululu, ambapo inaelezwa zaidi ya shilingi milioni 900 imeweza kutoka kwa ajili ya kuweza kumpata Mabululu kunako katika kikosi cha klabu ya Simba. Mabululu ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili wenye kipengele cha kuongeza mwingine endapo atafanya vizuri kunako katika kikosi cha klabu ya Simba, na Simba watamtumia kuanzia katika pre-season na michezo yote ambayo atakuwa akiweza kushiriki. Mabululu anatua Tanzania akiwa na rekodi ya kuwahi kuzitikisa nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo anawafahamu vizuri kabisa anaokwenda kujiunga nao, unaona bana, kwa kile ambacho kinachoonekana.
Kwa hiyo Mabululu ujio wake unaambiwa tarajia muda wote atatua Tanzania kuungana na kikosi cha kocha Fadlu Davids, unaona bana. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Simba kupitia rais wake Mo Dewji ambaye pia ameweza kuweka wazi akisema ya kwamba kwa sasa kinachosubiriwa kuhusiana na dili la namba 10 bora Tanzania, anazungumzia Faisal, kwa wao wanasema kwamba wameshamaliza kila kitu, ni kusubiri tu kauli ya Azam FC na Faisal na uongozi wake kukubaliana na ofa ambayo walioipeleka. Zaidi ya shilingi milioni 800 imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuweza kumpata. Hapa nazungumzia Feitoto kunako katika kikosi cha klabu ya Azam, ambapo Feitoto ana mkataba wa mwaka mmoja bado na klabu ya Azam. Hivyo basi klabu ya soka ya Simba inamtizama kama moja kati ya watu ambao wanafaa kabisa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni uongozi huo uweze kutoa kauli kwamba wako tayari kuipokea ofa hiyo ambayo ina thamani pia ya mshahara wa shilingi milioni 50 ambao watakao kiweza kuipokea Feitoto pamoja na bonasi endapo akifunga ama kutoa assist, basi bila shaka atakuwa akiweza kukusanya mpunga pia katika jambo hilo. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo klabu ya Simba inaendelea kuweza kujidhatiti na kuhakikisha kwamba wanafanikisha kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Lakini anaandika hapa moja kati ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba anasema ya kwamba imeniumiza hii. Sasa nimechoka kukaa nalo moyoni, natumia ukurasa huu kusambaza ujumbe huu, naamini utawafikia wahusika. Kuna tabia ipo ndani ya uongozi wa Simba, ama anazungumzia kwamba kuna kiongozi pale Simba ambao sio wenzetu, wanatumika upande wa pili kwa kila kitu. Kwa maslahi mapana ya klabu yangu siwezi kukaa kimya, maana tunadidimia zaidi na zaidi na wanasimba watakosa furaha kwa miaka mingi ijayo. Simba ina mscout mchezaji, inaanza naye mazungumzo, kila kitu kinaenda sawa, lakini kuna viongozi wanatoa taarifa zote za usajili husika upande wa pili. Kinachotokea upande wa pili, wanaingia dili, wanaongeza dau kidogo tu, wanabeba mchezaji kiulaini. Hii ilianza kwa Aucho, ikaja kwa Aziz Ki, ikaja kwa Pacome Zouzoua na sasa ni Musa Bala Conte. Hapa kwa Conte imeniumiza sana. Hali inaendelea hadi lini? Nani anayefugwa na hatuwezi kumtoa, atuachie timu yetu? Kiongozi wa ex-Fasieni, kiungo wa ex-Fasieni Musa Conte alishakubaliana kila kitu na Simba, lakini amekwenda Yanga kwa dili ambalo wamekubaliana, ambapo Hans Rafael yeye anaandika na kusema ya kwamba sio kwa ubaya, ila ndani ya misimu minne iliyopita baada ya Hans Poppe kuondoka kuna sehemu Simba wanakwama. Tunazungumza leo ni tarehe 10, ila usajili wa Simba bado uko slow sana. Dirisha liko wazi na timu nyingine ziko bize kusajili wachezaji wote wazuri. Baada ya hapo sokoni kutabaki makapi. Siku zote hakikisha unasajili machaguo yako ya kwanza sokoni, ila Simba hii imewashinda misimu miwili iliyopita. Walimtaka Aziz Ki, Pacome, Maxi, Mohamed Damaro na Kamara kama machaguo yao ya kwanza, ila walichelewa, kisha wapinzani wao wakapita nao. Msimu huu tayari wamemkosa Ekua na Igino Kapitango anaelekea Orlando Pirates. Simba wanazidi kupoteza machaguo yao ya kwanza sokoni. Huwezi kushindania ubingwa kwa kusajili machaguo ya 3 na 4. Unaona bana, Simba kueni haraka sokoni, muda unasogea. Unaona bana, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, kwa yale ambayo yameweza kutokea. Unaona bana, mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli. Lakini anaandika Nasibu Mkomwa, mchambuzi na mdau wa soka, anasema ya kwamba bodi ya wakurugenzi ya Simba ilikaa kikao Jumatatu ya Julai 7 kujadili ripoti ya mapendekezo ya kocha Fadlu. Kwenye target ya Fadlu yupo Faisal. Bodi imeunda kamati maalum ya usajili na imeanza kufanyia kazi mapendekezo ya kocha Fadlu Davids. Unaona bana, Mambo yakieleza hivyo. Lakini katika taarifa nyingine, huenda kuna yale ambayo yamesikika kwamba huenda Mohamed Hussein na Kapombe wakaondoka kunako katika kikosi cha klabu ya Simba. Sasa taarifa zinazozungumzwa zinasema ya kwamba klabu ya wananchi Yanga imerudi kuipasua kichwa klabu ya Simba baada ya kuibuka na taarifa kuwa wameonyesha nia ya kumsajili beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala ambaye mkataba wake na klabu ya Simba umeshamalizika. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika, Yanga tayari wamewasilisha ofa inayozidi ile iliyowekwa na Simba mezani, ambapo inadaiwa wapo tayari kumpa Tshabalala dau kubwa la zaidi ya usajili. Simba walitajwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 700 ili kumbakisha mlinzi huyo, lakini Yanga wamekuja na ofa ya juu zaidi, hali inawachanganya wawakilishi wa mchezaji huyo. Tshabalala ambaye ni beki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars amedumu Msimbazi kwa zaidi ya miaka 10 huku viongozi wa Simba wakihaa kuhakikisha hawampotezi, lakini Yanga Afrika wameshatia mguu kuhakikisha wanamnasa Zimbwe kwa ajili ya msimu mpya wa 2025-26. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona nini kitakachojili katika sakata hili. Laweka maoni yako hapo chini katika upande.